Mbele yako mimi naweza kusema kwamba ni Alberto Chelula, mmoja kati ya mwana Simba damu kabisa, lakini kwa leo tunampa cheo kipya kwa sababu ni siku yake ya kuzaliwa. Tunaanza kwa kusema happy birthday to you, birthday boy brother, mambo vipi?
Ah, asante sana mdogo wangu. Nashukuru sana. Mwaka mwingine tena nimeuongeza. Nashukuru sana.
Bwana, ni mwaka wangapi sasa hivi unaingiza?
Ah, hii mwanangu sasa hivi 48.
48.
48.
Umekula chumvi.
Ah, niko vizuri. Namshukuru Mungu kwa kweli. Niko vizuri.
Miaka 48 toka uzaliwe, lakini ni miaka mingapi toka uwe shabiki wa Simba ile kindakindaki, uanza kuumia na mapenzi ya Simba, kuipenda Simba?
Bwana, mimi nafikiri nilipopata ufahamu tu mimi nilikuwa Simba. Kwa sababu kwanza sisi kwetu Simba wote ni Simba. Yaani kuanzia mzee wangu mimi, ndugu zangu wote Simba. Kwa hiyo si Simba ipo kwenye damu
Kwa tunasherehekea birthday tukiwa tuna damu ya Simba.
kabisa. Yaani sio sema Simba wa kuchovya. Ah, yaani Simba wale Simba damu. Simba damu unaposema Simba damu, Simba damu kweli. Sio Simba wa kuchovya. Kwa sababu Simba upande zote. Yaani upande wa mama Simba, upande wa baba Simba na mimi mwenyewe Simba.
Katika miaka hiyo 48 toka ulivyojitambua katika kipindi hicho, ni kipindi gani ambacho Simba ilikuumiza sana kuliko miaka yote?
Kuna miaka tumepita katika misukosuko. Kuna msimu ambao ilikuwa tunataka tushinde game ya mwisho, alafu tucheze na Utopolo. Yaani kama tusiposhinda tunashuka daraja. Ile mechi tulishinda 2-1. Ule msimu ulikuwa mgumu sana. Lakini wachezaji walipambana. Wachezaji walipambana, viongozi walipambana, watu wakajitoa kwamba tukipoteza leo tumeshuka daraja. Sasa piga hesabu kubwa wa Simba afu timu inashuka daraja. Ilikuwa ni aibu kubwa sana. Lakini katika kipindi ambacho nisema kwamba nakumbuka, hiyo ndo naikumbuka mechi ngumu, ligi ngumu ya msimu huo.
Na ni kipindi gani ambacho furaha yako ya soka kuishabikia Simba ilizidi maradufu zaidi?
Bwana, kuna watu fulani wako wanaitaka kina Edward Chumila. Enzi hiyo kuna Nteze John Lungu. Ulikuwa ukiingia uwanjani pale unajua tunaenda kumpiga mtu goli 6-7. Hao watu walikuwa hatari. Kuna mtu kutoka Maluta Soma Ball Jack. Unajua majina haya sio kwamba yameanza sasa hivi. Yaani majina ya Simba hao unavyosema sio kina nani hao kina Mwamba Lusaka, si Triple C. Yaani majina ambayo Simba tuseme tuna nini? Tuna kitu kimoja watu wanasema kwamba ni kama mazoea. Yaani kila mchezaji wa Simba anayekuja pale lazima anakuwa na jina lake special. Umeona eh? Kwa hiyo kwa Simba majina yale pale toka zamani. Watu walikuwa kina Edward Chumi na Edo Boy. Umeona? Walikuwa watu kina Idi Selemani, walikuwa hatari hao watu. Kwa hiyo enzi ya zile Simba unaoingia uwanjani unapata matokeo. Kwa hiyo kutoka kipindi kile ikawa Simba na mwendelezo mzuri mpaka unavyoona sasa hivi. Yani kama misimu minne iliyopita ya mwaka jana hii umeona Simba wanacheza Champions League. Yani ikawa sio story. Yani watu tunaingia Champions League, watu yani mpaka wapenzi wanaona kitu cha kawaida. Umeona eh? Watu wanajua kina Taifa anakuja Al Hilal anakufa. Anakuja Taifa, anakuja TP Mazembe anapigwa. Yani ikawa sio story tena. Kwa hiyo mpaka sasa ni wapenzi wa Simba sisi tumekuwa kama tuna uhakika tukienda Taifa pale.
Miaka 48 ya Alberto Chelula, lakini pia mwana Simba Sports Club. Kweli kweli. Hivi unavyoiona Simba hii, tutoke kule kwenye nani, unavyoiona Simba hii ya sasa hivi ukifanisha na Simba hiyo ambayo unatusimulia kina Edward, kina Edo Boy unatusimulia, una kipi unakiona cha tofauti kimebadilika ndani ya Simba?
Vitu vimebadilika viko vingi kwa sababu kwanza mpira sasa hivi unabadilika eh. Yani kila msimu unavyokwenda mpira unabadilika. Yani na hata wachezaji wanabadilika. Zamani watu walikuwa wanajiendea tu uwanjani pale, umeona? Watu wana uwanjani wanakusanyana, wanacheza mpira kwa sababu vipaji vyao vilikuwa vikubwa. Lakini sasa hivi pamoja na kipaji lazima kwanza watu waingie darasani. Umeona hata zamani kwa wachezaji wa nje walikuwa wachache sana. Lakini sasa hivi wachezaji wa nje wako wengi. Umeona? Kwa hata wachezaji wa ndani ambao ni wa ndani wanapata challenge kubwa sana kutoka wachezaji wa nje. Kwa hiyo unaona sasa hivi kwamba ligi yenyewe hata ligi imekuwa ni ngumu. Kwa sababu kwanza hata wadhamini wanatoa hela nyingi sana. Kwa hiyo kila timu sasa hivi inafika kwa wakati kwenye sehemu inayotaka kwenda. Labda tu watatofautiana kwenye usafiri. Labda Simba wanatumia sana ndege, si ndio? Kwenda mikoani. Lakini timu zina hela, wachezaji wanalipa mishahara. Kwa hiyo kila mchezaji sasa hivi anaonyesha kipaji chake. Zamani yuko mtu anacheza timu anacheza mapenzi tu. Unaona kwamba mtu anacheza mapenzi, acheze aonekane uwanjani, afunge goli, watu wafurahi, basi wanaondoka zao. Lakini sasa hivi mpira umekuwa kama ni biashara. Mpira ni biashara kubwa sana na inawalipa watu wengi sana. Usitegemee kwamba tu utampata mchezaji kwamba timu ina mapenzi na Simba anacheza kwa Simba. Yaani anakuja pale kwa sababu ya kazi. Anafanya kazi yako wewe fly na wewe na nyie mashabiki fly, timu ipate matokeo. Ndio tuko huko sasa hizi. Na mapenzi ya kusema kwamba mimi ni mpenzi wa Simba, mpenzi wa Yanga, sasa hivi alipo.
Mpenzi wa Simba, mpenzi wa Yanga sasa hivi halipo. Tuje kwenye Ligi yetu tunajua sasa hivi ni kipindi cha usajili, japokuwa watu wameshaingia kwa mzunguko wa pili wa ligi. Kila unavyoangalia inasemekana wale wachezaji ambao Simba ilikuwa wanawataka, majina yalikuwa yanazungumzwa sana, wakina Victor Adebayor, Luis Miquissone, Manzoki, hawatakuja hao. Simba imeshindikana. Kama mwana Simba nadhani unazisikia hizo habari, kwa upande wako unaweza kuzungumziaje hapa?
Mimi naweza kusema kwanza, siwezi kusema imeshindikana au tumeshindwa au tumeweza. Kwa sababu sijasikia kauli ya kiongozi hata mmoja wa Simba akatoa kauli hiyo. Zaidi ya kwenye mitandao. Yaani sisi ndo tunaipaisha hiyo kwamba anakuja Miquissone, anakuja Manzoki. Lakini viongozi kama viongozi wamekaa kimya. Na mimi stori zangu napendaga sana nipate kutoka viongozi. Yaani kwamba si kama nilivyokuambia kipindi kile kwamba Barbara ni ndo CEO wa Simba. Na ripoti ndio ipate kutoka kwake. Mbona akaja kutoa mwenyewe. Official kabisa kwenye page yake akatoa kwamba yeye ana resign Simba na akatupa notice mwezi mmoja. Ndio habari ambazo unazipenda kuzizungumzia kwamba unazungumzia kitu ambacho kipo. Unaona bwana? Kile ambacho kipo kwamba hata baadaye unapokuja kuulizwa unakuwa una kitu cha kuzungumza. Haya ya kusema kwamba Miquissone, kusema Manzoki, kusema sijui nani, dirisha dogo ndio limefunguliwa. Sasa sisi ndio tutapata majibu hapa kwamba ni kweli au si kweli. Ngoja dirisha lifungwe tuone kama tutakuwa tumewakosa. Lakini nafikiri viongozi wanafanya kazi kubwa sana kutafuta wachezaji. Yaani wachezaji wanatakiwa wachezaji wengi ambao kutokana na mashindano ambayo tunayafanya lazima tupate wachezaji wazuri na wengi ambao wapo na uhakika kuingia moja kwa moja kwenye first 11. Sio mchezaji tu akija tu kwa sababu aje ukaa benchi, hapana. Simba ni timu kubwa sana. Kwa hiyo nafikiri hata kama tutamkosa Manzoki, lakini nafikiri atakuja mtu zaidi ya Manzoki. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na hilo.
Waswahili wanakuambia kwamba lisemwalo lipo na kama halipo linakuja. Ukiona watu wanazungumza kwamba wameshindikana, ujue kuna habari tayari watashapenyezewa kwamba hao wachezaji imeshindikana, kwa sababu hata kauli ya Try Again jana ilikuwa inaonekana kabisa kuna wasiwasi kuhusu kuja kwa Manzoki, Luis na pamoja na Victor Adebayor.
Umeona sasa kauli ambayo katoa Try Again, si ndio? Ndio kauli ambazo mimi nazipenda kuzizungumzia. Kwamba kiongozi anasema imeshindikana, lakini bado dirisha la usajili ndio lipo wazi. Umeona? Kwa sababu lipo wazi, wao ndio wanajua kwamba dakika ya mwisho utaposhindikana watatukuja tena na kauli nyingine tena. Bana, tumeshindwa kutokana na hiki na hiki. Lakini sasa hivi tuachie uongozi na kamati ya usajili wapambane, watuletee watu. Sisi tunataka matokeo uwanjani. Nataka mashindano yanayokuja tuwe na wachezaji bora. Umeona eh? Kuna msimu Mzamiru alikuwa ni mchezaji wa akiba sana. Na unafikiri unakumbuka. Lakini sasa hivi ndio Mzamiru tunamtegemea. Umeona eh? Kwamba sasa hivi Mzamiru akiumia watu wa Simba na yani tuna kabisa kwamba Mzamiru ameumia inakuwaje? Lakini sasa hivi kwa jinsi ilivyo viongozi wameliona hilo na hakika kuna watu watakuja wa maana zaidi.
Kuna watu watakuja wa maana zaidi.
Na watu wa maana, sio kidogo wa maana, kwa sababu viongozi wa Simba wanajitambua. Tuna uchaguzi unafanyika hapa, tuna mashindano ya Mapinduzi, lakini bado najua kuna kitu kitatokea kikubwa sana.
Kuna kama watu wa Simba bado mna wasiwasi, yani mkiangalia wachezaji hao tulionao, ukiangalia kwa upande wa mwalimu Mgunda kuna kawasiwasi fulani, yani hakuna kujiamini fulani kwa mashabiki wa Simba ukilinganisha na mashabiki wa watani zako Yanga, Azam.
Katika mashabiki ambao wana enjoy Tanzania, mashabiki wa Simba.
Unaenjoy na nini?
Unajua sisi tunapenda mpira na tunaujua mpira. Hatutaki drama, hatutaki propaganda za nje. Sisi tunataka mashabiki wa Simba wanataka watoke nyumbani waende uwanjani wakashangilie mpira, si ndio? Na wakaangalie mpira. Mgunda toka kachukua timu, kafungua mechi moja tu. Kachukua kocha bora Novemba. Viongozi wa Simba akitaka kuongea kitu inaitwa press. Wanaitwa waandishi wa habari. Mkishaitwa habari mnapewa ripoti kwamba Simba tuko kwenye plani hii. Hao wataongea mediali. Uwezo usikia propaganda za nje. Propaganda za nje ni sisi mashabiki. Yaani wale wa mtandaoni, wa Instagram au si kwenye TikTok au si kwenye Facebook, tunakuwa tunapambana pambana nini, tunaongea hichi tunaongea hichi, lakini vitu ambavyo sio vya kweli. Umeona eh? Lakini mwisho wa siku viongozi wa Simba wanajua. Lakini kusema kwamba viongozi wa Simba au timu ya Simba au mashabiki wa Simba au kocha tuna sasa naye, Simba tuko vizuri, kocha yuko vizuri, mashabiki tuko vizuri kwa kila kitu. Yaani sisi tupo kwa kila kitu na tuna amani ya moyo kabisa yani. Tuna amani ya moyo. Yaani tuna uhakika na timu yetu.
Nimesikia za chini chini zinasema kwamba kuna uwezekano mkubwa kati ya Sakho au Peter Banda kuna mmoja akapisha nafasi kwa mchezaji mwingine kuingia.
Peter Banda, Sakho ni wachezaji muhimu sana vijana ambao tunataka tuwalee kwanza na bado hawajaonyesha thamani yao kwa Simba.
Ingawa Sakho walituonyesha thamani yake kufunga goli bora la Afrika ambalo lijawa kufungwa na mchezaji yote toka ligi ya Tanzania ianze. Umeona eh? Likachaguliwa goli bora la CAF, la mashindano ya Afrika. Kwa hiyo Peter Banda bado kijana mdogo, Sakho bado kijana mdogo, ni wachezaji ambao Simba hawezi kuwatoa wala hawezi kuwabali watoke. Tuna nafasi nyingi sana wachezaji wa kigeni ambao wako pale wanatakiwa Simba. Na Simba sisi hatutaki wachezaji wengi sana, wachezaji hatutaki zaidi ya wachezaji watano. Wachezaji ambao ni wa ndani na wachezaji wa nje. Viongozi wachezaji ambao wa nje ambao wako Simba, watu bado wako vizuri. Wote wako vizuri. Hamna mchezaji ambaye tunasosana. Labda sana sana ni Akpan unaweza kusema kwamba mimi au kaniambia Okwa ana mwendelezo mzuri kwa sababu ya majeraha. Dejan ambaye kaondoka, ni nafasi hizo ambazo tunazo. Lakini kuna Kanute ana perform vizuri sana. Onyango ana perform vizuri sana. Enonga ana perform vizuri sana. Umeona eh? Sasa unataka nini tena?
Wewe unataka uondoke wangapi pale Simba? Maana umetaja majina mengi mengi.
Wachezaji kuondoka nafikiri hata viongozi wanajua. Kila mwana Simba anajua mchezaji gani anatakiwa aondoke. Mimi binafsi ukiniambia kwa mimi binafsi.
Kuna majina hapa umenitajia nikaona kabisa haya majina kama unataka yaende hivi.
Kwa mimi binafsi, yani hata kama sio kusema baba labda nasema nini, mimi binafsi mtu kama Akpani, mtu kama Okwa, mbili unaona na Dejan ambaye kashaondoka.
Mmoja huyo. Mbili huyo. Yule tumwache, tuongeze wengine.
Umeona? Wachezaji kigeni.
Watatu hao.
Hao watatu hao, hata akiondoka mimi kwangu sioni shida sana.
Okay, watatu wa kigeni. Ehe, tujije tuje watatu wa ndani.
Watoto ndani wanajieleza. Yaani wapo wachezaji wengi kwa sababu hata benchi hawakai. Umeona wao kumuingiza ndani afanya vitu vya ajabu. Yaani mpaka mnashangaa huyu mchezaji wa Simba kweli au sio mchezaji wetu.
Daniel Ford.
Umeona eh? Wapo lakini ndio Simba tumewasajili. Labda umeshindwa msimu nani.